Saratani tayari imeondolewa na sina kansa, sina saratani mara nyingine. Kwa hivyo ile inabaki sasa ni treatment ya kuzuia isirudi mara ingine.
Umri wake ni miaka 72, huku akishikilia afisi ya waziri wa afya ya umma, na hii leo akaamua kupasua mbarika na kusema kuwa anaugua maradhi ya saratani ya matiti. Japo anakiri kuwa aliuwahi udongo ukiwa ungali maji na kuweza kuutoa uvimbe huo pindi tu alipopatikana nao.
During her routine medical checkup, the Honorable Minister was diagnosed with breast cancer. Fortunately, it was detected at a very early stage, and the minister has since undergone further evaluation and treatment in the United States.
Mnamo tarehe 5 mwezi Novemba mwaka jana, Beth Mugo alilazwa katika hospitali ya kibinafsi ya Nairobi, huku akisema kuwa ilikuwa mojawapo ya ziara zake kwa daktari wake ili kuwa macho kuhusu hali yake ya kiafya. Hata hivyo, alisema kuwa alikuwa na uchofu na kuumwa na kichwa na kumpelekea yeye kulazwa katika hospitali ya Nairobi.
Some of you did start writing some things, and I called you and I told you I was having my normal yearly checkup, which is what it was.
Beth Mugo ni waziri wa pili kukiri kuhusu hali yake ya afya baada ya waziri wa huduma za afya Profesa Anyang' Nyong'o kukiri kuwa naye anaugua saratani ya korodani. Sadfani, mawaziri wote wawili wanaihudumia wizara ya afya na bila shaka kutangaza hali zao za kiafya ni kielelezo chema kwa jamii. Beth Mugo sasa anatoa wito kwa akina mama kuwa macho katika kupeleleza uvimbe wa aina yoyote ili kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na maradhi ya saratani. Licha ya kuwepo kwa vifaa na huduma za tiba za saratani humu nchini, wengi hupendelea kutafuta huduma hizi katika hospitali za ng'ambo. Hata hivyo, daktari wa waziri Beth Mugo amesema kuwa angali anatumia matibabu hata baada ya upasuaji wake kufaulu. Saida Swaleh, KTN Leo.